Eneo la Obikai, Teso Kusini, kaunti ya Busia, amewashangaza wengi baada ya kuunda jeneza lake tayari kwa safari yake ya mwisho. Mzee huyo kwa jina Alois Ominang'ombe ameunda majeneza matatu kufikia sasa, na anasema iwapo atajaliwa miaka zaidi duniani ataunda jeneza jingine la kisasa lenye nakshi zaidi. Ominang'ombe aliye na watoto 19 anasema kando na jeneza pia ana mipango ya kujenga chumba maalum na kuchimba kaburi lake na kuwa yu tayari kwa siku yake ya mwisho duniani. Anavyoarifu Alan Ochanda, wakazi wa eneo hilo hata hivyo wanasema washazoea tukio hilo na hamna cha kushangaza.
Kilomita kama 15 hivi kutoka mji wa Busia tunafika kijiji cha Obikai, Teso Kusini, kaunti ya Busia, tunakokutana na mzee Alois Ominang'ombe mwenye umri wa miaka 85. Mwaka unapoelekea ukingoni, yeye naye pia anahisi siku zake duniani zinapungua kwa kasi, na ndiposa amefika hapa kuhakikisha mahala atakapowekwa anapoaga, yani jeneza, ni safi.
Niliamua kutengeneza jeneza, si kwa sababu ya kwamba hata hakuna mtu anitengenezea mimi jeneza. Kuna watu ambao wanaweza kutengenezea mimi jeneza. Katika boma hii niko na walimu 7 na pastors 7, wote wanahubiri mambo ya Mungu. Hawawezi kushinda kununulia mimi jeneza.
Alianza na la kwanza mwaka 2006 ambalo anasema lilipitwa na wakati, kwani pia naye anajipenda na kujitathmini. La pili alilounda mwaka 2019 aliipa familia ya rafikie akazikwa nalo. Hili la tatu nalo ameliunda mwaka 2021 na anasema pia akijaliwa maisha marefu zaidi ataliasi, kwani ni lazima asonge na majira hata kuhusu kifo.
Na mimi naona hata kama hii, kama nimeona fashion inakuwa mbaya, nitaiunda ingine. Unajua siku zinaenda tunabadilika na miaka zinabadilika, vitu zinatoka viundo mbalimbali. Nikiona ile muundo mzuri sana ambayo imeundwa saa hii au wakati huo hapo mbele, nitaibadilisha.
Kulingana na mila za jamii za Kiafrika, ni jambo la kushtua kujadili au hata kupanga kuhusu kifo. Jeneza huleta fikra za kuogofya kwa wengi. Mzee hata hivyo anasema yu tayari kwa safari yake ya mwisho dakika yoyote na kupewa jina la utani la Ates ambalo kwa jamii ya Wateso lina maana ya kaburi. Si hayo tu, atakapolala milele pia yumbioni kupanda.
Nataka kujenga kanyumba ambayo nitashikwa na kuchimba kaburi ambayo nitatengeneza, ambayo nitashikwa. Huwezi kutengeneza kitu kimoja, huwezi kuvaa suruali na ukose shati. Kwa hivyo shabaha yangu ni kutengeneza kanyumba, kisha jenga nyumba, nichimbe kaburi. Mahali nimechimba kaburi, nataka kuchimbiwa kaburi, padiri ameshakuja ameombea.
Jamaa hapa awali walikuwa na uoga na mshtuko kuhusu hatua ya mzee.
Kila mwaka nanunua hii, hiyo kiseeka na hata ingine. Sina tu ni mzuri, watu wengine naogopa. Sasa watu wanajipanga mwenyewe. Kwa sababu kufika wakati hawezi kusumbua tena watu kutafuta jeneza.
Mzee ako na ndume zake zile ambao watafanyia yeye kwa mazishi yake, kwa sherehe zake ziko. Mzee amenunua mbuzi kama 6 na ndume, ng'ombe ziko. Mzee amejipanga smart sana.
Dhana ya watu wengi wao wanaogopa, wanasema ukiunda jeneza utakufa haraka, lakini kwake ni uongo. Hata mi naona hiyo tu ni myths and misconceptions.
Tunafululiza moja kwa moja hadi nyumbani kwake tunakowapata wake wake wawili. Anatueleza alikuwa na wake wanne ila wawili waliaga dunia. Ombi letu la kuzungumza na wakewe kuhusu hatua ya mume wao kuunda jeneza hata hivyo linakataliwa na mzee mwenyewe, akidai hawana uhuru wa kuzungumzia swala hilo kwani hawatoki ukoo wake. Msafiri ni aliye bandarini Na kwa mzee Alois Ominang'ombe mwenye umri wa miaka 88 tayari ashaanza kujipanga kwa sasa, akiwa tayari amejihami na jeneza lake, na anasema kwamba iwapo Mola atamjalia miaka mingi hapa duniani, basi atakuwa bado akipata jeneza la kisasa zaidi na kuwaondolea wanawe 19 gharama katika maziko yake. Alan Ochanda, KTN News.